Mwigizaji pamoja na msanii kutokea nchini Marekani TEYANA Taylor, by the way, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na alishai kutangazwa kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wana mvuto zaidi duniani, by the way, kutokana na muonekano wake. Sasa kuna story ambazo zinaendelea mitandaoni na zimekuwa zikimuhusu TEYANA Taylor pamoja na mume wake ambaye ni Iman Shumpert. Hawa watu wawili walikuwa hawaonekani pamoja, lakini pia mashabiki wakafika mbali kwa kusema kwamba inawezekanaje Teyana aende sehemu za public, lakini pia kwenye Instagram yake asimposti mume wake ambaye ni Iman, ambaye by the way ni couple ya muda mrefu wakiwa na miaka 10 na wana watoto wawili pia. Sasa amekuja kuweka wazi mwimbaji huyu ambaye ni Teyana kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya Ijumaa, I mean Jumapili, alikuja kuweka wazi kwa kuandika kitu kirefu sana. Alisema kwamba mimi na Iman tumetengana na tumekuwa kwa muda mrefu sana, lakini imefikia makubaliano ya asilimia 1000, na watu ambao wanataka kufahamu zaidi, sisi bado ni marafiki, lakini pia tuna ushirikiano mkubwa by the way kwenye biashara, lakini pia wapo timu moja kwa sababu wana watoto wawili, na anasema kwamba malezi ya watoto wawili bado yanaendelea vizuri kwa sababu hawana ugomvi wa hivyo, ndio maana hawajaona marumbano katika mitandao ya kijamii. Lakini pia amesema kwamba wamekuwa pamoja kwa zaidi ya miaka 10 na miaka 7 ambayo wameishi kwa furaha sana, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kama kuna changamoto na vitu ambavyo wametakiwa kuweza kukaa mbali mbali. Sasa hii imekuwa ni jibu ama jawabu zuri kwa mashabiki ambao walikuwa wanajiuliza kwamba kitu gani kinaendelea kutoka kwa Teyana pamoja na mume wake. Sasa kuna maneno mengi ambayo ameandika hapa, lakini najaribu kuyafupisha tu, na mengine amesema kwamba sababu pekee ya mimi kushiriki sehemu ya hii taarifa ni kwamba kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamekuwa yakiwa na tafsiri mbaya, lakini yeye ameamua kuweka wazi kwa kusema kwamba ni kweli wametengana na ni makubaliano yao, lakini wana ushirikiano bado kwenye kulea watoto wao, lakini pia bado ni marafiki kwa sababu kuna biashara ambazo wanafanya kwa pamoja. Sasa hii itakuwa ni good ending kwa sababu sio lazima mkiwa mmegombana basi muwe mna beef na vitu kama hivyo hapo, lakini hawa washikaji wameonyesha kwamba imefikia time kila mtu anabidi afanye mambo yake, na labda kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya pamoja wameona hayaendi sawa, na kila mtu ameamua kuchukua 200 zake. Niambie kwenye comment section wewe una maoni gani kuhusiana na break up ya hawa watu wawili. Mimi naitwa Lee CK Papio moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.